لبيك اللهم لبيك، جئناك اللهم في بيتك العتيق. لبيك اللهم لبيك، جئناك اللهم في بيتك العتيق.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wetu, karibuni sana katika kipindi chenu ambacho tunazungumzia Alhajj durusun wa ibar, hija, mafunzo na mazingatio tunayoyapata katika ibada hii muhimu ya haji. Katika kipindi kilichopita tuliangalia familia ya Nabii Ibrahimu alayhi salam, jinsi gani ambavyo mkewe Hajara alivyomshawishi mumewe kumwoa binti yao ambao walipewa zawadi kama mtumishi, ili Ibrahimu aweze kutimiza ndoto yake ya kupata kijana atakayeweza kurithi da'wa na kurithi majukumu na masulia ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkabidhi. Na tukaonyesha jinsi gani ambavyo mwanamke wa Kiislamu anavyotakiwa kuwa tayari kujitolea kwa ajili ya mume wake katika kufikia malengo mapana ya dini tukufu ya Kiislamu, na tukazungumzia madhaifu ambayo yanajitokeza katika familia zetu, hususan katika kipengele hichi cha uke wenza. Leo ndugu zangu, tunaendelea kuzungumzia historia ya Nabii Ibrahimu alayhi salam. Hajara alivyokuwa amepata ujauzito na hata kujifungua, Sara hakuwa katika hali nzuri na Hajara, na kukawa kuna tofauti kubwa inajitokeza baina yao kiasi cha Ibrahimu alayhi salam akaamua kuzitenganisha hizi familia mbili. Kwa hiyo akamchukua Hajara akaondoka naye akampeleka ardhi ya mbali kabisa katika maeneo ambayo hivi sasa hivi yanafahamika kwamba ni maeneo ya mji wa Makka. Na alipofika naye katika eneo lile, hii ni safari inachukua muda mrefu, yani ameondoka na ni miezi, safari inachukua miezi yani. Mpaka akamfika naye katika lile eneo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amemwonyesha. Alipofika pale akaweka hema lake, akaweka kambi yake. Ni sehemu ambayo haina aina yoyote ya mmea, haina maji, na tunafahamu kwamba maji ni uhai. Ni sehemu ambayo ina vilima huku na huku. Kwa hiyo mazingira ya sehemu ile hayakuwa ni mazingira rafiki kwa familia changa kama familia ya Hajara na mwanawe Ismail alayhi salam. Kwa hiyo Ibrahim akakaa nao pale siku kadhaa, lakini baada ya hapo akawa sasa anaondoka kufunga safari kurudi tena kwa mke wake Sara ambaye alikuwa amemwacha maeneo ya Falastini, naye amemwacha akiwa na ujauzito. Na safari naye itachukua muda mpaka afike kule, atakuwa labda amekwisha jifungua. Jambo lile likawa zito sana kwa mama Hajara. Mama Hajara akawa anamfuata Nabii Ibrahimu alayhi salam, wakati kaisha chukua mzigo wake anaondoka, na huyu mama anamfukuzia nyuma, anamwambia ya Ibrahim, ya Ibrahim, unatuacha katika ardhi haina maji, haina mmea, hakuna watu, hakuna viumbe katika sehemu hii, unatuachaje? Ibrahim akawa amenyamaza, hana jibu, kwa sababu hali inajieleza. Nitasema nini sasa? Nifanye nini? Nimekuacheni maji kidogo, chakula kidogo, na kwenda katika majukumu mengine. Lakini mama akawa anasisitiza kumuuliza mpaka mwisho alivyoona hamjibu, akamwambia Allahu amaraka bihadha, na nipe basi jibu moja tu, haya unayoyafanya ya kutuacha sisi katika ardhi ambayo haina maji, mimea wala mwanadamu, haya ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu au ni fikra zako au ni utashi wako? Kwa maana nyingine ni kwamba kama hizi ni fikra zako na utashi wako, basi elewa Ibrahim, umetelekeza familia yako. Elewa Ibrahim, umeiangamiza familia yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeileta katika sehemu ambayo hakuna viashiria vya uhai katika eneo lile. Binadamu hawezi kuishi katika mazingira hayo. Lakini kama Mwenyezi Mungu amekuamrisha, basi Mwenyezi Mungu hakuna anayempangia na hashindikani na kitu chochote. Ibrahimu alayhi salam akatikisha kichwa kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ndio ameniamrisha nifanye hivi, niwaleteni hapa, niwaacheni hapa. Hajara alayhi salam akasema maneno ambayo yanatakiwa yaandikwe kwa maji ya dhahabu, akasema idhan lan yudayi'ana Allahu. Subhanallah, kama hivyo ndivyo basi Mwenyezi Mungu hawezi kutupoteza, Mwenyezi Mungu hawezi kutuangamiza, Mwenyezi Mungu hawezi kutuacha peke yetu. Ndugu yangu Muislamu, angalia yaqini ya mwanamke huyu wa Kiislamu aliyekuwa naye kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kama Mwenyezi Mungu amemwamrisha mumewe awachukue kutoka katika mji wenye neema, awalete katika jangwa, aweke ndani ya hema, sehemu ambayo haina maji, haina mimea, haina majirani, ni wanyama watupu. Yani mtu anaishi na mambwa mwitu, mtu anaishi na maeagles, yale mandege makubwa ya juu, ambaye anaweza kumnyakua mtoto wakati wote, sehemu ambayo ni njaa tupu, ni mazingira magumu sana. Lakini mama huyu alivyoelewa kwamba hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, amemwamrisha tuache hapa, akasema idhan lan yudayi'ana Allahu, Mwenyezi Mungu hatotuacha hata siku moja, hata tuacha tuangamie hata siku moja. Nenda mume wangu unapotaka kwenda, nenda katika familia yako, niache mimi muda wa kudumu. Mwenyezi Mungu ndio amesema nibaki hapa, Mwenyezi Mungu ndio atatawala mambo yangu. Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, haya ni mafundisho makubwa sana ya yaqini ya Muislamu. Anatakiwa kuwa na yaqini na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke wa Kiislamu anatakiwa awe na yaqini na Allah Subhanahu wa Ta'ala, asiwe ni mtu ambaye anapingana na maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke huyu pamoja na kuwa mume wake ni mtume kweli na ameonyeshwa alama nyingi na Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla ya hapo, lakini bila kuwa na yaqini kwa Mwenyezi Mungu asingeweza kufikia daraja kama hiyo, bali siku hiyo vita ingekuwa ni kubwa, na angemfuata mume wake mguu kwa mguu, tunarudi wote, huwezi kuniacha maporini, huwezi kuniacha jangwani, tunarudi wote. Na mwanamume asingeweza kumwacha kwa sababu angebeba mtoto wake, angeanza kumfuata nyuma, na ikifika sehemu mwanamume ingebidi amsaidie mke wake, warudi pamoja. Kwa hiyo plani ya Mwenyezi Mungu ingefelishwa kwa tabia za kibinadamu, lakini kwa sababu ni mwanamke mwenye yaqini, akajua kabisa hapa Mwenyezi Mungu ana lake, na kama Mwenyezi Mungu ana lake, isiwe mimi ni sababu ya kumzuia mume wangu katika yale anayoyaendea, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atimize ya kwake. Kwa hiyo ibar tunayepata hapa, funzo kubwa kwa wanawake wa Kiislamu, kuwa na yaqini na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na yaqini na imani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu yangu mwanamke wa Kiislamu unayeniangalia, hajakujalia kupata mtoto, kuwa na yaqini kwamba anachokitaka Mwenyezi Mungu kitakuwa. Kama wewe kupata mtoto kuna kheri na wewe katika dunia yako na akhira yako, Mwenyezi Mungu atakupa mtoto. Lakini kama kupata mtoto kutakuwa kuna shari na wewe katika dunia yako na akhira yako, Mwenyezi Mungu hatakupa mtoto. Na kama hatakupa mtoto, wewe unachotakiwa kufanya nini? Kushukuru. Kushukuru. Amekupa unashukuru, hajakupa unashukuru, kwa sababu yote kuna neema ambayo imefichikana ndani yake. Kuwa na yaqini na dhana njema na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mdhanie vyema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mama Hajara angekuwa hana yaqini wala angekuwa hana dhana njema kwa Mwenyezi Mungu, angekufuru. Akasema, Mwenyezi Mungu, balaa gani umeniletea mimi? Mume gani ulioniletea huyu? Yote ni kwa sababu ya mke mwenzangu Sara, ndiyo amenitoa kule nilipotoka mpaka nimekuja hapa. Mwenyezi Mungu amlani na yeye, na hata mimba yake hiyo labda iporomoke asipate hata mtoto. Wivu wa kina mama. Angeweza kutoa dua mbaya mbaya, kumbe Mwenyezi mpango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa yaqini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni moja katika ibada za nyoyo ambayo ina nafasi kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu mama Hajara alikuwa na yaqini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomtelekeza katika yale ambayo amemwamrisha. Na haya mafunzo tunayapata wote kama Waislamu kupitia kwa mama huyu Hajara, ambaye ibada ya hija ina uhusiano mkaribu na mkubwa sana kama tutavyokuja kuona na mama Hajara, binti mama wa Kiafrika Ambaye alikuwa ni mke wa Nabii Ibrahim alayhi assalam. Baada ya hapo Hajar akaendelea kuishi katika eneo lile yeye na mtoto wake, na kuwa na dhana njema na kuwa na utiifu vile vile kwa mumewe. Na hapa vile vile tunapata fundisho la utiifu wa wanawake kwa ume zao. Kesi nyingi zinajitokeza ndugu zangu Waislamu, zinatufikia sisi kama mashehe kutaka ushauri. Unakuta mwanamume anasema, shekhe, mimi ni mtumishi wa serikali, tulikuwa tunafanya kazi, nafanyia kazi labda Dar es Salaam, nafanyia kazi Arusha, lakini nimepigwa transfer, nimepelekwa huko sijui kunaitwa wapi huko ndani kabisa, yani Mtwara, alafu unaingia ndani kabisa sijui wapi huko, yani una safiri na basi, inafika sehemu basi haiendi, mnateremka, aya, mnapanda boda boda, mnafika sehemu boda boda inasema huko hatuwezi kuendelea bwana, milima mingi sana, mnateremka, mnapanda punda, mizigo inatia kwenye punda, ndio mnafika sehemu mnapokwenda. Yani nimehamishiwa huko, mke wangu hataki kwenda. Nini? Sababu ana bora unipe talaka yangu kuliko mimi kwenda kule, kwenda kukaa katika eneo hilo ambalo kusema kweli ni shida. Hapa utiifu umeondoka. Sasa huyu kapangiwa kazi ambayo ndiyo masdar ya riziki yenu, mnafanya kazi mpate riziki ya halali. Amepangiwa sehemu ile, inawezekana sehemu ya mpito, na uelewi kwa nini amepangiwa kule na kuna kheri gani inaweza kupatikana kule. Lakini mwanamke anasema mimi niachike, nibaki nyumbani kwetu, siwezi kwenda kuishi na mume wangu katika eneo ambalo hata umeme haujafika, maji bado hayapo, hamna maji, au sijui kule kuna nini, hata shule ya kufundisha mtoto wangu haipatikani. Sababu nyingi ambazo katika mazingira ya sasa hivi zinahalalisha talaka na mume anamwacha mkewe. Lakini baada ya muda yule mume anahamishwa, anapandishwa cheo tena, anapelekwa sehemu nyingine. Mke anaanza kujutia kwa nini alivunja ndoa yake, kumbe ilikuwa ni subra ya muda mfupi. Hapa tunapata mafundisho ya utii. Hajar alimtii mume wake, alikuwa anajua kwamba amemwacha pale, kama ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna kheri kubwa itakuja mbele yake, kheri kubwa kabisa itakuja. Kile ni kipindi cha mpito tu, na akamtii mumewe, akaishi katika lile eneo yeye na mtoto wake katika mazingira ya dhiki, mazingira ya shida. Ndugu yangu mtazamaji, katika vipindi vijavyo tutaendelea kuangalia historia ya familia ya Nabii Ibrahimu alayhi salam na mafunzo tunayoyapata tukioanisha historia hiyo na mafunzo hayo na ibada tukufu ya Al-Hajj. Mpaka kipindi kijacho, jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك اللهم لبيك، جئناك اللهم في بيتك العتيق. لبيك اللهم لبيك، جئناك اللهم في بيتك العتيق.